Yanga kama Yanga, nimetamka mwanzoni kwamba tulishatoa msimamo wa klabu. Sasa hivi mpaka si tunakuja kuongea na wewe, ni rais wetu amechafua hali ya hewa kututukana. Yale ni matusi. Na nimekuambia mtu ambaye unaweza ukamtukana kakaa kimya ni mkeo, kwa sababu umemlipia mahari. Na hata akilalamika atawaambia ndugu zako kimya kimya. Lakini yeye Karia kaitukana Yanga ni chafu, wachafu wale. Sisi ni wachafu. Ametufeva kati ya klabu ambayo ameifeva Tanzania hii ni Yanga. Ameifeva wapi? Aweke hadharani kile ambacho ameifeva Yanga. Alafu sisi tuuze aseti zetu tumrudishie kile ambacho yeye ameifeva Yanga, kwa sababu huwezi kutamka mbele ya hadhara kwamba huyu dada mimi nimemfeva sana, msimuona anapendeza hivi, mimi ndo nampendezesha hivi. Wakati huo mimi sijawahi kutoa hata shilingi 100 kumpa. Na kama ametoa ni vile vitu ambavyo vinastahili kutoka kwa wadhamini wanaosimamia ligi, labda wadhamini wa matangazo, wadhamini wa ligi, zile pesa zinazopitia kwake. Lakini kutoa pesa yake mfukoni kumpa Yanga, kama ametoa waleta, hata mimi nitauza aseti zangu Dodoma nichangie sehemu ya kumrudishia. Aitangaza hadharani. Mimi napata wasiwasi hata ile nia aliyoweka kwamba anataka kugombea tena. Ningekuwa na uwezo mimi wa kimungu, ningewageuza wapiga kura wote wampe sifuri. Kwa sababu sisi tunahitaji kusonga mbele kimaendeleo ya mpira, tuwafikie Uingereza, Spain, Ufaransa na mataifa mengine, Argentina na wengine wanaofuata. Lakini kwa mtindo huu tunaokwenda nao, timu yetu ya taifa itaendelea kuwa sikio la kufa ambalo halisikii dawa. Hata ukimleta nani, tuna wachezaji wengi. Tukichukua orodha sasa hivi, kuchukua wachezaji wa Tanzania walioko Sweden ambao hawajacheza timu ya taifa yoyote, wako zaidi ya 14. Lakini leo hii ukiwaambia njoo cheza timu ya taifa ya Tanzania, wanarudi nyuma. Wanarudi nyuma kwa sababu ya misingi. Misingi tuliyoitengeneza juu kwenye chama chetu cha mpira ni misingi ambayo haina faida. Tutengeneze vile vitu ambavyo vina faida ya kusaidia jamii, sio kumfeva mtu, kusaidia jamii. Una timu 16 kwenye ligi au timu 18. Anzia namba 1 mpaka timu ya mwisho, wote ni watoto wako. Akionewa mmoja, simama kwenye mstari. Mimi ningefurahi sana kama ningesikia rais wetu Karia alivyofika akakaa kimya na kusubiri mamlaka za kisheria ambazo yeye anazisimamia tayari zilishapelekewa lile jukumu. Kwa sababu sisi Yanga kama Yanga kupitia kamati ya Yanga, baada ya mchezo ule kuahirishwa, kesho yake tulipeleka malalamiko yetu ya maandishi TFF, ambayo kwa kuchafua hali ya hewa amesema viongozi wetu ni wachafu. Sasa labda sisi kama wazee wa Dodoma tumuombe akawasafishe ili wang'ae, wakitembea waonekane ni wasafi. Lakini sisi tunajua kwamba viongozi wetu ni wasafi, mpaka kuna timu zimetoka nje ya nchi kuja kujifunza kwetu sisi vizuri vile tulivyo navyo. Na sisi tumetoka hapa kwenda South Africa kujifunza wenzetu wanapataje maendeleo ya ushindi mpaka wanasonga mbele. Mtu mchafu angefanya hivyo tulivyovifanya? Inasikitisha. Tunapata wasiwasi. Yaani masikitiko haya, kama yeye atasikia aendelee kuyafanyia kazi kwa kujirudi, na tunamuomba aombe msamaha mbele ya hadhara kwamba niliteleza, kwa sababu sijawahi kuona kwenye utaratibu wa sheria, wanasheria wenzetu humu watatusaidia. Kesi imepelekwa mahakama ya mwanzo, jaji anasimama kama mimi, anasema kesi namba 184 huyo mtu anyongwe. Si tayari umeshampa yule hakimu hukumu ya kwenda kufanya? Na yeye Karia alivyotamka juzi, ile kamati ameielekeza kwamba Yanga wana makosa, mechi irudiwe. Ni maelekezo ameyatoa. Na kama si maelekezo, basi aombe samahani kama mwenzake alivyoomba samahani kusema uongo kwamba Yanga ilifanya mazoezi kwenye mechi ya kwanza uwanja wa Taifa wakati wamekutana na Simba, wakati si kweli. Lakini kwa ubinadamu na uoga wa Mwenyezi Mungu alirudi akasema, jamani, mnisamee Yanga wa kufanya mazoezi.
Kwa hiyo tunategemea kumuona na yeye anaomba ili sisi tuendelee kumuunga mkono. Tofauti na hapo itakuwa ni chui na mbuzi. Mimi niwaombe wana Yanga wenzangu mliopo hapa, msimamo wetu kama wana Yanga Dodoma ni wa kutokurudia mechi.